Na hili zoezi la taka kwa sababu imekuwa ni changamoto kulingana kwamba kiuasili ni kwamba jiji lilikuwa ni chafu na liko chafu. Wataalamu wa jiji wanajitoa kuhakikisha wanafanya kila mmoja kulingana na utaalamu wake wa aliojaliwa nao, lakini kiuhalisia tumeona kila kata sasa ibinafsishe, badala ya kuwa kata ijitegemee, badala yake wabinafsishe, kwa maana kwamba watafute wadhabuni wenye uwezo wa kuhimili.
Usafi sasa umeanza kuimarika. Mwanzo tulikuwa tunaweka maguba au madampo sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuweka taka, lakini uwekaji wa taka huo tumeona hauna tija. Taka zimekuwa zinamwagwa ovyo, wanaomwaga pengine hawafahamiki, na tukienda kuwadai ada za taka wanasema hawamwagi taka. Kwa hiyo tumebadilisha kutoka kwenye utaratibu wa kuweka maguba kwenye maeneo mbalimbali, sasa tunapitisha magari ambayo yatawafanya wakazi wa jiji la Mbeya wakusanye taka zao, na baada ya gari kupita watakuwa na uwezo wa kuchukua zile taka kuweka kwenye magari yao. Kwa sisi binafsi tumeona utaratibu una improvement, na hata sasa hivi kupita kwenye jiji la Mbeya hutaona uchafu mwingi ambao ulikuwa unazagaa siku za nyuma.
Sasa hivi hatutaki dampo lifungwe saa 2, dampo lifanye kazi at least hata mpaka saa 6 usiku, kuwapa nafasi wale ambao wanazoa taka huku kwenda kuzimwaga, kwa sababu kwa mchana kama hali ya Mbeya barabara mnavyojua, ukisema mtu abebe taka mchana anaweza kwenda trip moja tu ikafika tayari jioni kwa mafoleni yaliyokuwepo na msongamano wa magari. Lakini kwa muda ule kuanzia saa 2 usiku, saa 3 gari zinakuwa zimepungua. Kwa hiyo gari zinakuwa na urahisi wa kwenda kumwaga taka na kurudi. Kwa ndio maana tumesema kwamba sasa azimio letu dampo lisifungwe, na kama taa zinunuliwe ziwekwe ili dampo liweze kufanya kazi usiku na mchana, na wenye magari waweze kupeleka taka muda wote, ili ifike mahali sasa jiji libadilike. Na mimi naamini sana, naamini kabisa kwamba hili tukilifanya kama ambavyo tunakwenda nalo, ndani ya muda mfupi jiji la Mbeya litabadilika na kuwa safi.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.